Nipo na Koshuma, yeye leo alikuwa upande wa Simba na amekula usinga, lakini Rasta ndio nembo kuu ya wachezaji wa Simba. Che Malone Fondoh, Deborah Fernandez Mavambo, Agustino Kojefa. Simba wana kwenye Rasta, mashallah. Tuko vizuri Koshuma?
Tuko vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Huyu ni Deborah au Che Malone Fondoh?
Che Malone Fondoh.
Ukuta wa Yeriko.
Ukuta Yeriko. Hakuna kuruhusu goli. Naam.
Mmecheza mechi ya kirafiki lakini inawakilisha timu mbili zenye hisia kubwa hapa nyumbani. Furaha yako kiasi gani kuibuka na ushindi, na baada ya kusikia kwamba kuna mechi ya Simba na Yanga, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Baada ya kusikia kuna mechi kubwa ya Simba na Yanga, kwanza nikaenda kujitengeneza, kujiweka kwenye simbo ya Simba, niweke rasta kidogo kuonekana ni Simba nembo, lakini nilikuwa nina pressure kubwa sana kwa sababu kufungwa na hawa watu nisingekaa kwa raha mpaka mwakani mechi hii kujirudia. Kwa hiyo tulitumia nguvu zetu, tukakaa, nikaongea na wachezaji wenzangu, tukajitoa kwa hali na mali, tukacheza, tukashinda, japo walitutangulia mbili, lakini tukawatuliza wachezaji wetu, tukarudi comeback mpaka tukashinda 3-1. Mimi roho yangu.
Wanalalamika, wanasema refa leo alikuwa anawabeba sana.
Hiyo sio kweli. Ukiangalia mechi ilivyochezwa, kipindi cha kwanza refa alitenga hadi alitupa hadi penalty, baadaye anaenda tena anatoa nje. Kwa hiyo refa hakuwa upande wetu, alikuwa upande wao, ila Mungu ndo alikuwa upande wetu, ndio maana tumeshinda.
Unaambia nini wapinzani wako?
Mimi nawaambia tu wakae, watakaa kwa majonzi sana kuanzia sasa mpaka mwakani tarehe kama ya leo ikiwa inarudiwa mechi kama hii, na waendelee kujipanga, maana kwao walikuwa na mamluki wengi sana, iliwabidi hadi wawape wachezaji wa Simba pesa ili waweze kuhamia Simba, ila bado wamekufa. Kwa hiyo wajipange, waandae timu kwa mwaka mzima, ila wataishi kwa majonzi sana kwa sababu mpaka mwakani siku 366 sio mchezo.
Ni salamu kuelekea mchezo wenu wa shirikisho barani Afrika?
Yani kwa mechi ya leo jioni, kilichofanyika leo hapa asubuhi ni kinaelezea jinsi gani huko wanaowakilisha nchi, wawakilishi wa nchi, ubaya ubwela. Ubaya ubwela asubuhi, ubaya ubwela jioni saa 2. Tukutane kwenye TV saa 2 kushabikia timu yetu, ila ushindi ni kama asubuhi.
Neno moja kwa mashabiki, wachezaji mpinzani wako wakina Ima, wakina Maxi.
Walikuwa wanajua. Neno moja kwao ni kwamba washukuru Mungu, lengo lao waliokuja nalo kupunguza idadi ya magoli wamefanikiwa, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kuwapiga magoli mengi. Bahati mbaya tu yameishia matatu, ila niwapongeze, wamejitahidi kuyapunguza hayo magoli.
Shukrani.
Shukrani sana.
Niko na Chitanda Suleiman, kiongozi wa TRAFC, lakini leo hakukuwa mechi ya TRAFC bali kulikuwa ni mechi kati ya Simba na Yanga kwa upande wa watumishi wa TRAFC. Simba wameibuka ushindi wa mabao 3-2. Huenda ikawa ni salamu kuelekea mchezo wao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Hilali Tripoli. Tuko naye hapa, furaha yake ni kubwa kiasi gani? Wao wameanza asubuhi, usiku ama jioni Simba mwenyewe mnyama atakuwa pale Libya. Tuko vizuri kiongozi?
Tuko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mmeandaa mchezo huu mahususi, lengo ni nini?
Lengo sisi kama watumishi wa mamlaka ya mapato tuna timu zetu za michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna namna yetu ambayo tunatumia ku raise fund kwa ajili ya kutumia kukamilisha vitu vidogo vidogo. Unajua ofisi haiwezi ikalipia kila kitu, ikagharamia kila kitu. Kwa hiyo kuna yale mahitaji yetu madogo madogo. Sisi tunafanya mazoezi kila siku, tunacheza mechi kila weekend. Kwa hiyo huwezi ukawa unaenda ofisini unaomba jezi kila siku. Kwa hiyo katika ku raise fund hivi, sawa, tumefanya bonanza hili la Simba na Yanga. Hili sio la kwanza. Tulianza bonanza la kwanza la timu Chichi na timu Ima lilifanyika, tuka raise fund, tukakaa tukajadiliana, tukaona timu hizi mbili za Simba na Yanga zina washabiki wengi. Kwa hiyo njia pekee ambayo tunaweza tukaifanya ku raise hela nyingi ni kuwa na hizi bonanza la Simba na Yanga. Ndio tukakaa tukapanga, na kama ulivyoona bonanza limefana sana, tumemaliza mchezo salama, na kama mwenyewe umeshuhudia hapa Simba mnyama Lunyas, tumempiga mtu chuma hizi chuma 3-2. Walianza wao wana Wakatufunga magoli mawili, lakini kama unavyojua mtoto akai na hela, mtoto halali na hela. Sisi tukafanya comeback ya maana kama ulivyoona goli safi kabisa tatu, chuma tatu. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo mwandishi.
Mchezo huu umeibua hisia nyingi ama hisia kali kwa upinzani wa Simba na Yanga. Inakupa taswira gani unaposikia Simba na Yanga?
Yani siku zote Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi. Yani siku zote pressure inakuwa kubwa. Sisi ambao tulikuwa nje tulikuwa na pressure kweli, na kama ulivyoona mpira wenyewe ni kwamba yani tension ilikuwa kubwa sana, na kama unaona marefa walipambana hadi tumemaliza salama mpira, lakini Simba na Yanga siku zote sawa, yani kitu chochote kinachoshirikisha Simba na Yanga tension inakuwa kubwa sana, pressure kubwa sana. Ndio.
Sawa, nyinyi mmeanza asubuhi hii. Jioni Simba mwenyewe Lunyasi atashuka dimbani. Yanga ameshinda tayari mchezo wake wa kwanza dhidi ya CBE, mnacheza na Al Ahly Tripoli. Nini dua yako na nini rai yako kwa mashabiki wenzako lakini wachezaji wa Simba?
Mimi nina imani na na uhakika kwamba kwa timu ambayo tunayo sasa hivi, ingawa tunaendelea kuunganika, lakini tuna timu nzuri sana. Kwa hiyo yoyote atakaye kuja mbele yetu sisi tutamfunga. Kwa hiyo mechi hii ya jioni ya usiku hii na uhakika yani tunashinda, na utanitafuta tu utaniambia tunashinda zaidi ya goli 2.
Kuna mtu anaitwa Mabululu huyo, mwamba pale, anasimama namba 9. Hauna hofu yoyote?
Hakuna hofu. Sisi sasa hivi safu ya ulinzi sasa hivi ipo vizuri. Kipindi cha nyuma kuna watu ambao walikuwa wanatoka kwenye mstari, sawa, wanatuhujumu. Lakini sasa hivi tuna watu yani nyuma kule hawezi akavuka ule ukuta ule. Kwa hiyo hawezi akafanya kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo mpira uwanjani na sisi tuna uhakika yani mapema tu tunawachukua.
Washauri Yanga kuhusiana na Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma sijui nisemaje, lakini haya mambo mengine bwana, kwa sababu kesi zinaendelea. Lakini mimi nilikuwa najiuliza huyu mtu walimsajili lini? Sawa eh? Je, ilikuwa ni pre-contract au ilikuwa ni contract yenyewe muda gani? Kwa sababu kipindi ambacho sawa hivi vitu vinafanyika sawa ni kipindi ambacho wao walizuiwa na FIFA kusajili. Sasa walimsajili muda gani? Unaona? Wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wazuri sana. Mimi binafsi naiona Yanga ni nzuri, yani ipo vizuri sana. Hakuna sababu ya kung'ang'ania mchezaji sawa kwamba huyu alisaini kwetu, si alisaini lini? Mna mkataba ambao unaonyesha hivyo na muda gani huo mkataba ulisainiwa? Kwa hiyo wakati mwingine lazima sawa tuangalie maslahi ya wachezaji pia sawa. Kama nyie mna wachezaji wazuri, huyu mchezaji kaona yeye akacheze Simba sawa, basi akacheze hata hapa leo sawa. Kuna wachezaji wetu sisi imebidi walazimishwe wacheze Yanga kwa sababu ya pressure ya watu fulani, umeona? Lakini wao wanaipenda Simba, umeona?
Na wanajuta.
Unajua Simba na Yanga hizi sio kwamba yani unaitokea tu mwenyewe automatic unaipenda. Sasa usimlazimishe mtu akacheze Yanga na wakati mwenyewe anaipenda Simba. Kwa hiyo hivi vitu ni kuviacha tu, maisha yaendelee.
Shukrani.
Asante.